Nikaoga na nikavaa.
Maendeleo ya teknolojia yamechangia watu kutamani zaidi kujifunza kusoma na kuandika, na hasa katika nchi zinazoendelea. Lakini bado kuna changamoto kutokana na miundombinu dhaifu. Licha ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya elimu kuendelea kuimarika, lakini bado mfumo wa elimu una changamoto kadha wa kadha.
Teknolojia inazidi kupamba moto, lakini mfumo wetu wa elimu unaakisi teknolojia inayobadilika. Bado tuna hatua kubwa ya kufanya. Kama nchi tumefanya ambayo tunaweza, especially kwenye eneo la upatikanaji wa elimu, access. Lakini kuhusu teknolojia, mfumo wetu wa elimu haujafikia kiwango cha kuembrace teknolojia kulingana na mabadiliko ya dunia.
Msingi wa haya yote ni kujua kusoma na kuandika, na ni haki ya kila mtu ili kuendana na mabadiliko yaliyoko ulimwenguni, na hasa katika suala zima la ukuaji wa teknolojia. Lakini mazingira ya upatikanaji wa elimu yakoje?
Katika safari yangu ya kujifunza kusoma na kuandika, kiukweli ilikuwa ni ngumu, kwa sababu hata ile namna ya kushika kalamu, yani namaanisha penseli, ile kalamu ya mkaa, ilikuwa kwangu ni ngumu. Unaona, ilikuwa nikienda shuleni, mwalimu yani kila siku mpaka alikuwa ameshanikalili.
Yaani nakumbuka nilijua kusoma na kuandika kipindi ambapo nipo darasa la awali, ama kwa wengi sana wanapenda kuita nursery schools. Na nilikuwa nasoma nursery, ilikuwa ni shule ya kanisa, na ilikuwa yani ni shule ambayo iko serious kidogo. Kwa hiyo nilijua kusoma mapema sana, na nisikupata, japokuwa nilipata wakati mgumu sana mwanzoni, kwa sababu nafikiri kwenye hatua za kujifunza kwa mtu yote yule anapoanza lazima apate ugumu. Nilipata ugumu kujua kusoma, lakini ndani ya darasa hilo la awali nilijua kusoma kwa sababu nilikutana na wanafunzi wengi sana ambao walikuwa wanajua kusoma.
Kusoma kwangu na kuandika hakukuwa kugumu sana wala kwepesi sana kwa sababu kwa sehemu ambapo nilikuwa nakaa tulikuwa tunatakiwa tusome miaka 3 chekechea au awali, alafu ndo uingie darasa la kwanza. Lakini mimi sikutumia miaka yote hiyo 3, nilitumia miaka 2 tu. Na wazazi wangu pia walikuwa wanachangia mimi kujua kusoma na kuandika, kwa sababu nikiwa natoka shuleni walikuwa wananifundisha pia namna ya kuandika na kusoma, na pia walikuwa wananinunulia vitabu mbalimbali vyenye vile vimeandikwa A, E, I, O, U, na nilikuwa najifunza.
Uwekezaji katika elimu bado ni changamoto kubwa kabisa, lakini pia namna wazazi wanavyojitoa katika utekelezaji wake, kuanzia kuandaa walimu.
Nadhani walimu wanakutana madarasa yenye watoto wengi, lakini pia unakuta walimu hawa uandaaji wao yawezekana hujaakisi maendeleo ya kiteknolojia. Bado tunawaandaa walimu kama walimu wa miaka ya 70. Unakuta mwalimu mwenyewe, pamoja na kwamba serikali imetoa vishikwambi, lakini vishikwambi vyenyewe havijaanza kutumika na walimu kuhakikisha kwamba wana share knowledge kwa kupitia hivyo vishikwambi.
Elimu haina mwisho. Huu ni msemo kutoka kwa wahenga. Hapo ulipo, je, ulijua kusoma na kuandika ukiwa katika umri gani?